Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa siku nyingine tena nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi, na leo nataka nikupe taarifa katika masuala mazima ya kiburudani. Sijajua ni lawama au imekaje vipi kwa Harmonize, sijajua ndio kumisi Kajala ama hii ipoje, ama ndiyo kusema kwamba ameshindwa kumtoa kichwani. Maswali najiuliza ni mengi, lakini yote ya msingi nashindwa kupata jibu moja ambalo litafuta maswali mengi. Hii ni kutokana na namna ambavyo Harmonize amerudi tena mtandaoni na kuanza kuzungumza sakata lake la mahusiano yaliyovunjika na Kajala Masanja. Huyu ni mwigizaji Tanzania ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na amekuwa maarufu hata kabla ya Harmonize Makonde kutoka Mtwara. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mara baada ya kuwa ametoa ngoma yake fupi, of course inaitwa DX, akiwa amezungumza namna gani alivyojitahidi yeye mwenyewe kujikunja kinamna kwa Kajala, kumpa kila anachohitaji, kwa maana kwamba kumpatia kila alichokuwa nadhani inawezekana ikawa ni furaha kwa Kajala, lakini mwisho wa siku penzi likaja kuvunjika kama kijiko ambacho mbele ya kijiko hicho kimebeba wali mtamu na kwenda mdomoni, halafu mlaji bado anakitamani. Kupitia kurasa wa Instagram ameshusha ujumbe mrefu, nami hapa nataka nikusogezee ili na wewe uendelee kuona namna gani jambo limekuwa ni jambo na hapa dunia haishiwi mambo. Ameandika kwa kusema kwamba endeleeni na maisha yenu, sikuwa mtu mbaya pekee, semeni na mazuri yangu, msitegemee kukatazwa kutuma content inayonihusu mimi kikawaida, hata kisheria tumieni mpaka mchoke, ila mazuri msiyafumbie pili ili twende sawa. We had some good moment. Elezea basi, sema natamani nione siku ukisema hapo kwenye TV about last moment how ulivyonirushia matusi ukanipiga ili nikugeuzie ujiposti, nimekupiga and I was smart. Kifupi nilikushtukia na ndio maana ulihisi na kudharau. Ambia watu mabwana wangapi wamekunyang'anya hadi simu. Natamani waambie watu nilikuachia gari and kila kitu. Elezea jinsi ulivyokuwa unasumbua TRA kutaka kujua kama nimekupa card fake ya gari. Maskini ya Mungu huamini Frida Lo. I have paid all mzee Masanja ili asifungwe. Husemi subiri siku nilewe. Anyways, all good ndiyo ubinadamu, ila reality ingenoga sana. Haya mnayoyaacha kusema hawa ni wezi. Did ndani ya masaa mawili. Kifupi hii siku nilichafukwa roho. Kuna brothers wawili I respect them a lot, ila nikianza kuona mkakati wa ghafla wa muungano fulani hivi Kigoma All Stars, nikasema hawa watanizoea, wacha sorry. Wacha sorry niwagombeze. Brothers, msirudie, mnajua ninavyokubali. Tuheshimiane tu tena. I was Zanzibar na mtoto mzuri then I was feeling so good, deep in love, made that simple. Mambo yamekuwa ni mambo. Haya, huo ni ujumbe wa Harmonize ambao ameamua kutiririsha kwenda kwa Kajala. Kumbe jamaa ashawahi kumsaidia hadi Kajala mzazi wake asifungwe. Mambo ni mambo. Tusubiri alewe kama alivyosema ili tujue mengi ama vipi? Lakini yote kwa yote, Harmonize anaonekana ana maumivu makali moyoni.